Mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana, sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Siku za katikati ya wiki kuanzia Monday hadi Friday huwa niko kanisani. Njoo tukae chini pamoja, tuombe pamoja, na rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Huwa ni kuanzia saa 4 hadi saa 10 jioni. Tena Jumapili usije ukaachwa nyuma, tafuta nafasi nzuri, njoo katika nyumba yake Bwana, tukaweza kuabudu pamoja, tukaweza kuomba pamoja, na hakika rehema zake zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Kile kinahitajika mpendwa, wewe gharimika, chukua hatua ya imani, njoo katika nyumba yake, na hakika maisha yako ataenenda kuyafungua, ataenenda kupigania nyumba yako, ataenenda kupigania kazi ya mikono yako. Kila janga limekuwa ni tesi katika maisha yako, hakika Mungu wetu ataenenda kuliondoa na ataenenda kuyafungua maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa Mungu wa Israeli amenituma katika maisha yako siku ya leo, nikaweza kulinena neno lake juu yako, nikaweza kutamka juu ya maisha yako. Kila janga limekuwa ni tesi, kila jambo limekuwa ni sugu, Bwana akaweza kuingilia kati, akapata kuyafungua maisha yako, akapata kuzifungua njia zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana amenipatia neno kwa ajili yako, nikaweza kulitamka katika hali zako. Unaweza kuwa wewe ni mzee, umekuwa unalia na kuomboleza hata kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Bwana amenituma siku ya leo nikaweza kunena na maisha yako, nikaweza kunena na kazi ya mikono yako. Kila janga limekuwa ni tesi, umekuwa tu unaomboleza, unafanya biashara haifanikiwi, unafanya kazi tu ni kwa muda, yaani matunda ya kazi yako hauwezi ukaiona. Kwa sababu gani? Kazi ya mikono yako ni kana kwamba imefungwa. Nimekuja nitangaze siku ya leo, Bwana amenituma kwa ajili yako, nikafungue mikono yako, nikafungue kazi ya mikono yako, nikayafungue maisha yako, na kuanzia tarehe na siku ya leo utaenenda kuona wokovu wa Bwana, utaenenda kuona mkono wa Bwana, na maisha yako kuanzia siku ya leo yataenenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwa ndio uliajiriwa kazi, unapewa pesa ndizo hizo, lakini hauoni mahali zinaenenda. Bwana amenituma kwa ajili yako nikapate kuyafungua maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaona akina mama wanalia, wamekuwa katika ndoa hata kushika mimba hakuna. Yaani umekuwa kwa ndoa miaka 5, umekuwa kwa ndoa miaka 3, umekuwa kwa ndoa miaka 7, haujajaliwa na neema ya kuzaa ama kumpata mwana. Bwana amenituma siku ya leo nikaweza kulitamka neno lake juu yako, nikaweza kulifungua tumbo lako, nikaweza kufungua njia zako. Nami naamini ya kwamba siku ya leo baada ya maombi ya imani, Bwana atatembea katika maisha yako, Mungu atatembea katika maisha yako, na kila kifungo umekuwa ndani yake, hakika Bwana Mungu atakiondoa, atakupatia ukurasa mwingine katika maisha yako, atafungua malango yako yaliyofungwa. Na kuanzia tarehe na siku ya leo, mama, nakutangazia utaenenda kuimba wimbo mpya, maana Mungu wa majeshi ameyakumbuka maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Umelia vya kutosha, umeomboleza vya kutosha, lakini wakati wa Bwana umefika, akaweza kuinua maisha yako, akaweza kuyafariji maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka nitangaze siku ya leo, kila jambo unaloliona likitendeka, Huwa lina chanzo chake. Kila jambo ambalo limekukumba liko na chanzo chake. Na ndiposa siku ya leo nikiligeukia neno lake Bwana, nataka tukaguzia chanzo cha majanga tunayopitia, chanzo cha mambo unapitia katika nyumba yako, majanga unapitia kwa kazi ya mikono yako, majanga unapitia katika maisha yako. Maana kuna watu walioko katika ulimwengu, kazi yao ni kuharibu kazi ya wengine, kazi yao ni kuendea wengine kwa wachawi na waganga. Wengine watasema wachawi wako wapi? Waganga wako wapi? Wengine wanaamini ya kwamba hakuna wachawi, hakuna waganga, lakini kama maandiko yanasema wako, wapo. Na hivyo tunafaa kuingia katika vita, tukapigana vita vya kiroho, tukakamata wachawi na waganga wanaopigana na nyota za maisha yetu, wanaopigana ndoa zetu, wanaopigana kazi ya mikono yetu, wanaopigana na familia zetu. Tunafaa tuingie katika ulimwengu wa kiroho tukaweza kuwakamata. Bible inasema ya kwamba tunapigana vita vya kiroho na pepo wachafu, waganga na wachawi na washirikina. Na ndiposa Jehova akanituma siku ya leo, kila waganga na wachawi na washirikina wamekuwa napigana maisha yako, wamepigana na ndoa yako, wamepigana kazi ya mikono yako. Nataka nitangaze tarehe na siku ya leo, Bwana amenituma katika upanga, nikaingia katika vita vya kiroho, nikapigana wachawi na waganga. Wamefinyilia biashara yako, wamefinyilia kazi yako, wamefinyilia familia yako. Bwana ametumana siku ya leo tukapate kuangamiza, maana kama neno la Bwana linasema tukawapiga tukawaangamiza, hatutawaweka. Tutaingia katika maombi mazito, tukamwambia Bwana achilie moto, akateketeza wachawi, akateketeza waganga, akateketeza maadui wanaotuendea katika ubaya, wanaotupangia mabaya. Bwana akaachilia moto, kama vile alikuwa na Elia mlimani, akaitisha moto ukateketeza dhabihu. Nataka nitangaze siku ya leo kwa ajili ya maadui zako, wale wachawi na waganga, Bwana ataachilia moto akawateketeza, akaweka maisha yako huru. Na kuanzia siku ya leo utatembea na kibali, utatembea na neema, na maisha yako kuanzia siku ya leo yataenenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka mpendwa, wacha nikuingiza katika neno ambalo Bwana ametia katika kinywa changu, nikaweza kulitamka juu ya maisha yako. Na naamini kitu kimoja ni ya kwamba baada ya hili neno, kila kilichokufunga, wale waliokufunga lazima wataenda kuachilia, na kibali chake Bwana kitaenenda kuachiliwa juu yako. Neno lake Bwana ni kitabu cha Kutoka sura ya 22 na mstari wa 18. Wacha tukaweza kusoma na ndiposa ukapata habari njema vile Bwana anavyonena na wale waliofunga anga yako. Wacha tusome maandiko. Biblia yasema hivi: usimuache mwanamke mchawi kuishi. Hayo ndio maandiko. Na kama uko na Biblia yako fungua, nimekuambia vizuri, Kutoka 22 na mstari wa 18. Mungu akaagiza Musa akamwambia jambo moja, usimuache mwanamke wala mwanaume mchawi kuishi. Kwa sababu gani? Wakati tutaachilia wachawi wakaishi, wataangamiza watoto wetu. Tukiachilia wachawi waishi, wataangamiza biashara zetu. Tukiwaachilia wachawi waishi, wataangamiza watoto wetu, wataangamiza kazi ya mikono yetu, wataangamiza ndoa zetu. Na ndiposa Mungu akamwambia Musa asikubali kuachilia wachawi, wanafaa waangamizwe, wanafaa waangamie. Na ndiposa maisha yetu yakapate kubadilika, na ndiposa maisha yetu yakapate kuinuka. Nimekuja tarehe na siku ya leo nikaingia katika vita, nikapate kuangamiza wachawi wa maisha yako, waganga wanaopigana wewe, wanapigana na ndoa yako, wanapigana kazi ya mikono yako, wanapigana biashara yako. Nimekuja nitangaze siku ya leo, kama vile maandiko yanavyosema, hawataendelea kuishi wakazidi kukuangamiza, hawataendelea kuishi wakaangamiza kazi ya mikono yako, hawataendelea kuishi wakaangamiza watoto wako. Nimekuja siku ya leo nitangaze, Bwana ataenda kuachilia moto, atawateketeza wachawi, atawateketeza waganga, atawateketeza washirikina, atawateketeza maadui zako wanaopigana maisha yako. Nimekuja niachilie moto siku ya leo, na nitangaze neno lake Bwana, na nitangaze hawataishi kukutesa, hawataishi kuangamiza maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha na Bwana wa majeshi akakuimarisha tena, akapigana vita vyako. Nimeachilia moto siku ya leo, waganga na wachawi hawataishi tena, wakachomeka kwa moto, wakaangamia kwa moto. Maadui zako waliokuchimbia makaburi wakaangamia kwa moto, wanaotesa watoto wako wakaangamia kwa moto, wanaotesa Tesa biashara yako wakaangamia kwa moto, waliofunga kazi yako wakaangamia kwa moto. Bwana amesema siku ya leo tusiwaache wachawi wakaishi, nami nimekuja nitangaze hawataendelea tena kuyatesa maisha wateule, bali Bwana ataenenda kushuka, atayaponya maisha yako, ataponya kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Nimeachilia kibali kwako mpendwa, kama ulikuwa umekamatwa, nimetangaza siku ya leo ukapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Maisha yako yakapona, njia zako zikafunguliwa, kibali chake Bwana kikapate kuachiliwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza mpendwa siku ya leo, kabla tuingie katika maombi, maana nimekuambia kitu kimoja, siku ya leo ni ya kuwafunga wachawi, waganga na washirikina waliokamata nyota yako. Nimekuja nitangaza kama vile maandiko yanavyosema, hawataishi kukutesa, hawataishi kukuhangaisha. Biblia inasema ya kwamba tusiwaache waishi, waendelee kutudhulumu, waendelee kupigana maisha yetu, bali Biblia inasema ya kwamba tuwaangamize, tuwachome kwa moto wa Roho. Nami natangaza siku ya leo, tunapoendelea na kipindi hiki, wachawi na waganga wote wamekuwa napigana wateule wakaangamia kwa moto wa Roho, na maisha yako mpendwa yataenenda kuachiliwa, yataenenda kufunguliwa. Ningalitaka mpendwa ujiandae, tunaenda kuingia katika maombi mazito, tunaenda kupigana wachawi na waganga. Lakini kabla tuingie katika maombi, nataka nikuingize kanisani kidogo, uwatazame wapendwa wawili watatu waliochoshwa na waganga, wakachoshwa na waganga na wachawi na washirikina, na wakaingia kwa nyumba ya Bwana. Utazame kile ambacho Jehova alichoweza kuwatendea. Na unapoendelea kutazama, nambari yangu ya simu ndiyo hiyo, chukua na andikia ujumbe, nijulishe ni janga gani lile, nami nikaweza kuomba nawe. Na hakika siku ya leo nimekwambia jambo moja, wale waganga na wachawi na washirikina na maadui zako wataenenda kuinama, wataenenda kuteketea katika jina la Yesu Kristo. Tuingie kanisani kwanza, watazame wapendwa, kisha nitarudi kwako tena, tuombe, tuamini pamoja, na neema ya Bwana itaonekana juu yako. Amina. Karibu sana, tuambie majina yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Leden Kavere.
Ehe.
Nilienda Sunday job, but venye niko, venye nilikuambia pastor, siwezi kusimama na siwezi kazi.
Yeah. Yeah. Ehe.
Hiyo siku nilitoka ni kama naumwa, ni kama mtu anataka kuzaa.
Ehe.
Nikaenda kwa hospitali nikadungwa shindano ikatulia.
Yeah.
After nikapewa madawa nikamaliza.
Yeah.
Kumaliza then kuna venye naumwa huku chini na mgongo.
Kwa kiuno.
Alafu kuna discharge inatoka after kumaliza hizo madawa, kuna discharge inatoka.
Sasa unasikiaje kwa kiuno?
Sasa hii nasikia naumwa mpaka hapa chini naumwa.
Okay. Nyosha mkono wako tu hapa. Baba, nambariki huyu dada mpendwa, nafungua kiuno chake kuanzia leo hata milele kwa jina la Yesu Kristo. Bariki mwonekane Alfa na Omega, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Ifanyishe mazoezi kidogo hivi tu, unainama kidogo, unainuka, unakunja upande upande, unainama nyuma kidogo, just test of it na usikize vile hali ilivyo. Amina. Sasa tosha. Unasikia namna gani ukisikiliza?
Iko sawa.
Imeachilia. Na iachilie leo na hata milele.
Imeachilia.
Pepo wa kukuzima usifanye kazi akuondokee, afya yako irejelee na wema wa Mungu uwe juu yako. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. You are blessed my daughter. Tukuita nani ndugu yangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Amos, Burundi.
Kutoka wapi? Burundi.
Mungu ameniongoza nikafika hapa, sikujua kama nitafika hapa.
Unasumbuliwa na nini? Ehe. Yeah.
Ni Mungu tu, nimeingia huko mpaka nikarudi akaniingiza hapa.
Ehe.
Naumwa kwa mgongo tena, naumwa kwa mgongo.
Yeah. Eh.
Kuna vitu zingine zilikuza kwa mwili karibu zimebakia mwaka moja na nusu.
Mgongo anakusumbua kwa njia gani?
Mgongo sasa siendi job.
Yeah.
Siku hizi siendi job, inanisumbua sana, silali.
Njia ya mgongo inauma.
Hata kulala ni lazima niweke kitu nilale.
Yeah.
Ni lazima niweke kitu.
Ndio ulale. Inauma sana kule nyuma. Funga macho. Baba, natakasa hii mgongo na kuifungua kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Inamisha ushike vidole za mguu mara tatu ukisimama. Inamisha mgongo kabisa. Simamisha mara tatu. Na speed. Unaenda na speed. Hivyo. Enda tena na speed. Usijali kijana. Unasikia namna gani?
Sasa niko sawa.
Na ungeinamisha hivyo ulikuwa unasikia namna gani?
Nilikuwa niko nasikia vibaya sana.
Kama inakata.
But today Mungu amekufungua na lile tatizo halitarudi tena. Sema amina.
Amen.
Hiyo ingine ni gani?
Ingine kuna vitu zimekosa kwa mwili.
Zina
Zilizileta zilikuwa tudonda tudogo tudogo. Mpaka sasa hii
unaumwa, ni vitu zinamea ama unajikuna.
zimekosa na zikuna. Na zikuna.
Mungu natakasa huu mkono kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina. Unasikiaga nini?
Amina. Sasa hii niko sawa.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Nilikuwa niko na zikuna sana.
Unasikia kujikuna kuna, na sasa imepotea hiyo kitu, na shida ya mgongo imepotea. Imekuwa muda kiasi gani ya mgongo? Ya mgongo imekuwa muda kiasi gani?
Karibu mwaka na nusu.
Mwaka na nusu, mpaka ukaacha kazi. Kazi ulikuwa unafanyia wapi?
Kikomba.
Ukaacha ukakaa kwa nyumba. Kutoka leo Mungu akufungue na matatizo yale yafike mwisho.
Amen. Amen.
Amina. Amina. You are blessed, you can sit. Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Hii wiki nilifanya kazi vizuri, lakini jana asubuhi nikiamka ndio nilisikia kukatwa na mgongo.
Amen.
Alafu hiyo uchungu imejaa kwa mwili yote.
Kiuno ama mwili wote. Ilianza kwa mgongo.
Mwili kwa tu. Ilikata mgongo, lakini sasa uchungu imejaa kwa tumbo mpaka mgongo yote.
Ya. Funga macho. Nyosheni mikono yenu hapa. Huyu ni mshirika wetu. Neema ya ushirika ikawa juu yako. Mungu afungue mgongo wako na mwili wako kwa ujumla. Kila aina uchungu na uhisi kwa mwili wako, Baba Mungu wa mbinguni akuondolee na akupatie mwanzo mpya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sasa sikiliza kiuno chako kama kinakukata ama ule uchungu bado uko kwa mwili wako. Kuna neema ya ushirika
Uchungu nasikia hapa sana.
na kiuno sasa na huko kwingine
Tumbo hapana. Ilikuwa uchungu lakini uchungu Uchungu ni hapa tu.
na kwa mgongo sasa unasikia nini? Wekelea tu mkono. Mungu atakasa nyama, mifupa na mishipa yako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa isikilize.
Asante Yesu, nimesikia vizuri.
Imeisha.
Imeisha.
Yeye amekatalia hapa. Ni mshirika wa hapa. Pasa bado. Toa yote. Tupigie Bwana Yesu makofi. Sasa isikilize vizuri. Hiyo ndio imani. Unakataa. Yesu lazima utoe kwanza yote.
Sikuwa naweza fanya hivi.
Imeanza jana. Unajua ni vizuri unakuwa mshirika na bado uko na imani na madhabahu yako.
Ilianza.
Semeni amina. Unakuwa na imani na madhabahu yanayokutumikia, then Mungu anakurehemu kwa urahisi. Sasa imepotea uchungu. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. You can sit. Karibu sana. Unaitwa nani?
Irene Mwende.
Irene nani?
Mwende.
Mwende. Unasumbuliwa na nini?
Ni mguu ilikuwa imeumwa na mbwa.
Mbwa iliuma wewe? Halafu
Ikatibiwa, ikapona na sasa imerudia tena.
Kidonda
Haina kidonda lakini inauma ndani.
inaumia wapi?
Hapa.
Kwa paja. Tangu lini?
Tangu Januari.
Januari. Karibu mwaka. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mtoto mbele zako, na mfungua nyama yake, mishipa yake na mifupa yake, miguu yake ikafunguliwa ikatakasika, kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Sasa kimbia mpaka pale alafu rudi. Kimbia mpaka pale alafu rudi. Kambio kidogo kidogo, rudi hapa tena. Kimbia kimbia yote sasa. Umekimbia. Umesikia namna gani kwa paja lako?
Haina uchungu.
Ulikuwa unasikia namna gani? Ungekimbia? Au ungekimbia? Umbwa ilikuumia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Machakos.
Ukaumwa na umbwa, miguu ikaleta shida. Ukatibiwa haikupona, inauma tu. Wakati Mungu amekutendea nini sasa? Utasema Mungu amekutendea nini?
Ameniponya.
Na ulienda hospitali ilipoanza kuleta shida tena,
Venye ilianza kuleta shida tena sikuenda hospitali.
ulisema ukuje uamini Mungu wa hapa. Ulisema uamini Mungu. Uko class?
7.
Uende usome na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Amina. Hiyo shida isikurudie tena leo na hata milele. Amina. You are blessed. You can sit.
Wanjiru, nimekuwa nikiumwa na mgongo na kifua kwa miaka 4.
Ehe. Kifua na mgongo miaka 4. Sasa hali iko namna gani?
Kifua inauma na mgongo bado inauma.
Ehe. Okay. Wekela mikono kwa kifua. Baba, kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji wa kifua chake na kutangaza kila magonjwa yakaondolewa. Mgongo wake naachilia uponyaji. I decree Total and permanent healing in Jesus mighty name. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Inamisha hiyo mgongo kabisa na uitest kabisa. Uisikilize kabisa. Now and forever. I decree your total healing in Jesus name. Amen. Mgongo iko namna gani saa hii?
Imetulia.
Imetulia. Na kifua angalia vizuri. Fanya ile mazoezi unawezaga. Kama ni mwanaume ungepiga press ups 5. Lakini angalia kifua chako niambie iko namna gani.
Haiumi saa hii, imeacha.
Oh, itauma baadaye.
Ah ah.
Haitauma tena.
Haita.
Umesema imekutesa miaka ngapi? Miaka 4.
Miaka 4.
Na ulikuwa unasikia namna gani ukija kusimama hapa?
Ilikuwa inadunga hivi na mgongo the same inadunga kudunga.
Ulikuwa unadungwa kwa kifua na unadungwa kwa mgongo. But today imeondoka na imeisha na haitarudi tena. Semeni amina. You are blessed. May the Lord increase you in Jesus name. Amen.
Njĩtagwo Jane Nyanjaũ.
Jeni Nyanja, saa nini nakusumbua kwa mwili?
Nĩ gĩthũri na ngasi ikaingĩha mũno, ona kwĩ hĩndĩ ndĩrathiĩte thibitarĩ ndĩrerwo atĩ rĩu nĩ ĩranjina mũno nginya mũmero.
Ehe. Sasa kifua iko namna gani?
Nĩ kĩratura.
Na tumbo?
Ĩ ona tumbo na gũkũ mbaru guothe na mbaru.
Eh? Mbavu zinauma, kifua kinauma na tumbo.
Ĩĩ, ĩĩ, na mũmero.
Na mkoo yako. Kwa unasikia nini?
Gũkorora kana
Unasikiaje kwako?
gũtura na kũhingana gũkũ.
Inauma na inashika, inafungana. Funga macho.
Kũigua tarĩ kĩ.
Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu natakasa koo lake. Semeni amina. Tathikĩrĩria hau ko ũnjĩre ũraigua atĩa.
Nĩhehera.
Ndũĩ nĩ kũrĩanga na kwehera.
Nĩhehera.
Rĩu ũraigua ruo?
Aca.
Saa imeondoka.
Ĩĩ.
Saa tuende kwa kifua. Kifua unasikiaje?
Kũhingana kĩhinganaga.
Na saa hii na inauma.
Nĩ kĩrahingana. Ĩĩ.
Funga macho. Baba, namtakasa mama kifua chake. Kufungana kuishe, uchungu uishe. Semeni amina. Sa tahuhia na hinya. Na hinya biũ rĩa kerĩ, huhia na hinya ũguo maitũ rĩa gatatũ. Haya nĩ ũguo. Ũraigua atĩa gĩthũri rĩu?
Nĩ kĩahona.
Nĩ kĩahona. Sasa ile uchungu unaisikia?
Aca, gĩthũri ndiraigua ũndũ.
Ndwaigua ruo, ĩkũhingana nĩ ũraigua?
Aca.
Sasa na tumbo iko namna gani?
Kũimba nda.
Nĩ nyimbu? Imefura? Hinga maitho. Baba, nafungua tumbo ya mama. Ile hali ya kufura na gas kamuondolea. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Tanyita unjire kana nĩ nyimbu. Ũraigua atĩa rĩu wanyita ũguo?
Ti hingu.
Yeah?
Nĩ njega.
Nĩ nyimbu?
Aca.
Nĩkĩ gĩkũmĩimbĩtie?
Ndĩrerĩtwo nĩ ngasi.
Nĩ yathiĩ kũ?
Nĩ yora.
Yathiĩ nakũ? Yaumĩra kũ?
Yaumĩra tũmĩanya.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Ũkwĩra Ngai atĩa?
Ngũmwĩra nĩ thengiũ mũno na nĩndacokia ngatho.
No mũtũrĩre. Fungeni macho tumuombee. Baba Mungu wa Israeli, nambariki mama mbele zako. Nimeomba kwa jina la Yesu, tatizo ambalo amekuwa nalo kwa mwili huu kwa miaka 43 nimetangaza lisirudi tena kwa mwili wake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. We mũrathime nĩ Ngai. Thĩna ũcio ndũkanaiguĩke rĩngĩ rĩu tene na tene. Uga amina.
Amen.
We mũrathime.
Hey, thank you.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Jina naitwa Robert Mainge.
Mainge, karibu.
Mimi nimeona hii mambo kwa TV na nikakuwa interested.
Amen.
Nimesumbuka kutoka 207 hata Loliondo mimi nimekwenda
Yeah. Kukunywa kikombe ya babu.
kukunywa kikombe ya babu, lakini sikufaidika.
Amen.
Mpaka wakati nimesumbuka sana, nimeenda Ukambani, Kitui, wapi.
Kwa uganga uganga tu.
Mimi ndio nikukuona kwa TV nikasema sasa hapo kwa Yawe ndio mimi nitakwenda.
Ukasema nikukanyange hapa. Sasa hivi umesema hapa, ile kitu inakusumbua ni gani kwa mwili wako?
Huku kwa mbega mimi nakuwa nachoka. Kama vile nimekuja kutoka saa 4 na keti hapa, sasa hapa nasikia ni kama nimewekelea gunia ya viazi. Sasa unaona kama hapa nyuma kwa shingo, hata nasikia inataka kupanda kwa kichwa.
Yeah.
Hata kuna
Wekelea mkono hapo nyuma mahali unaisikia. Funga macho. Kwa jina la Baba natangaza kufunguliwa kwa mgongo wako. Kila ina mizigo mizito uliyobebeshwa ikaondolewa kwa mwili wako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Toa mkono hapa. Sikiliza hapa uniambie unasikia namna gani.
imekuwa ruhusa, hakuna uchungu.
Na ile mzigo kitu ulikuwa unasikia inapanda unaisikia tena.
Ile nilikuwa nasikia kama gunia ya viazi, sasa hakuna.
Na hapa kwa kifua unasikia nini?
Hata hapa hakuna kitu.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Nilikuwa nasikia uzito hata hapa kwa roho, nikisikilia nasikia uchungu.
Na sasa unasikia namna gani?
Sasa sisikii kitu.
Kuna from now and forever be thou set free. Semeni amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Franzuki, kutoka wapi?
Mm. Kutoka Kitheuni.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Na pneumonia.
Inakusumbua kwa njia gani?
Nikipumua inanidunga.
Ukipumua unasikia unadunga dungwa kuanzia lini?
Last year yote.
Last year mpaka saa hii. Ukipumua unadungwa. Na unakaa wapi Nairobi?
Bahati.
Bahati. Funga macho. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa dada mpendwa, naamrisha pneumonia condition ikatoka ndani ya nyama yake, mishipa yake na mifupa yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Sasa pumua ndani, utoe nje kwa nguvu. Ingine ya tatu. Unasikia namna gani ukipumua?
Iko sawa.
Imeachilia zaidi ya mwaka moja. Na from today nimekuseal. Ugonjwa wa pneumonia usipopatikana ndani yako wala ndani ya uzao wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Amen.
You are free and free indeed. Tukuite nani?
Elias.
Ya?
Elias Shilao.
Elias nani? Shilao, kutoka wapi?
Kitengela.
Nini nakusumbua?
TB.
Unasikiaje kwa mwili wako?
Weak.
Na kifua?
Ayu.
Mwili nasikia iko nyonge. Na nini ingine?
Mwili tu.
Mwili nasikia ikiwa tu nyonge.
Yeah.
Wapi na wapi sana?
Mwili yote tu.
Nini huwezi fanya?
Unaweza fanya kazi but unaishiwa nguvu. Yeah.
Nini ndio nauliza, nini hauwezagi kufanya?
Mi kazi yote nafanya. But ile weakness.
Mwili inakuwa weak. Leta hii mikono mbili, shika hapa. Yote mbili. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, nasema Baba Mungu wa Israeli, nasema ni asante kwa ndugu mpendwa, nambariki mbele zako na mfungua mbele zako. Kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zake, tia mifupa yake nguvu, nyama yake nguvu, maso zake nguvu kwa jina la Yesu. Madhabahu ya giza kavunjika, baraka zako zikawa juu yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Amen. Tembea mpaka pale alafu rudi hapa majestically, alafu rudi tena. Unafanya mazoezi kidogo, unasikia how the body is. Mungu akupatie ka glucose kidogo kwa damu. Semeni amina.
Amen.
Unasikia namna gani ukitembeza mwili yako?
Iko poa.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni ukitembea yani?
Ukitembea uko flexible.
Na ile
Ukifanya kazi.
Sasa unasikiaje? Kuna ile uzito ulikuwa unasikia ama unasikia tu uko sawa? Ile unyonge unaisikia sasa?
Nasikia niko sawa.
Unyonge imeisha.
Yeah.
Mimi nataka ukafanye kazi leo na hata milele, usisumbuliwe na ugonjwa wa TB usiwaishika mwili wako tena. Amina.
Naitwa Sharon Chemwena.
Unasumbuliwa na nini?
Na tonsils tangu nizaliwe.
Miaka ngapi?
Tangu nizaliwe.
Umekuwa nazo tangu uzaliwe?
Eh.
Ukienda hospitali wanasema nini?
Hakuna.
Hakuna kitu wanasema?
Eh.
Funga macho. Baba, natangaza tonsils zile zikanyauka. Baba, ukapatia uhuru wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Sasa shika huku usikilize, uniambie unasikia namna gani. Unasikia nini?
Hakuna.
Na zilikuwa tangu lini?
Eh. Tangu nizaliwe.
Miaka ngapi? Uko miaka ngapi saa hii?
25 years.
Kwa hivyo tonsils umekuwa nazo miaka 25 hapa kwa koo lako.
Eh.
Na sasa umeshika hakuna.
Eh.
Zinakuwa ngapi?
Zilikuwa mingi.
Zilikuwa vitu mingi zimefura pale.
Eh.
Na sasa ukishika unasikia nini?
Hakuna.
Hata moja.
Hakuna.
Zimeondoka.
Yes,
Utaambia Mungu namna gani?
Asante.
Imeleta mkono. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nabariki dada mbele zako na mwambia kibanda na ushindi, ukamfunga Baba Father, ukamfunga Baba mbinguni kwa jina la Yesu Kristo Baba na kuamini. Sema amina. You are blessed, you can sit. Ametenda mema. Huyo Yesu, karibu ndugu yangu.
Asante.
Tukuite nani?
Naitwa James Irungu.
Irungu kutoka wapi?
Kutoka Huruma.
Unasumbuliwa wapi kwa mwili?
Mguu yangu iko na kidonda imekaa kama miaka 3.
Inasumbua na njia gani?
Inakuwaga inachoma choma saa zote. Kwanza nikisimama.
Sasa unasikia namna gani?
Nasikia ikichoma kidogo kidogo.
Iko wapi?
Iko hapa.
Hata usifunue haina shida. Bora iko hapo. Unasikia inachoma choma. Na ilianza miaka 3 iliyopita.
Miaka 3 iliyopita.
Ishara ni kwamba ikiacha hiyo kuchoma within the next 3 days ikauke. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Funga macho. Baba Mungu uliumba mbingu na nchi, naachilia moto wa utakaso kwa hicho kidonda, nikitangaza Mungu ukamwondolea teso hili kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Sasa viginye hali, enda pale alafu rudi hapo kwa jina la Yesu. Be thou set free now and forever. Amen. Kuja hapo ndugu yangu, sikiliza sasa. Kidonda, unasikia nini pale kwa kidonda?
Sasa kametulia.
Kametulia sasa. Enda ukashukuru Mungu na muishie milele na milele. Amina. You are blessed na ikauke within 3 days. Amen.
Naitwa Haron Dongo.
Kutoka wapi?
Kutoka mtaa wa Huruma.
Nini inakusumbua kwa mwili wako?
Kuna hapa hivi pana umanga.
Wapi? Kwa paja.
Hapa kwa kiuno kidogo hapa.
Kwa kiuno.
Na inaniumanga saa zile naendesha gari.
Wewe ni dereva.
Mimi ni dereva.
Sasa unasikia ikiwa namna gani?
Saa hii nasikia tu kuna baridi huko ndani. Vile sijui ni nini.
Ilianza saa ngapi?
Inaanzanga tu masaa ya asubuhi.
Hiyo baridi.
Hiyo baridi.
Shika pande hii ingine. Baba Mungu wa Israeli, natakasa kiuno chake.
Amen.
Ile je baridi anasikia ndani yake ikaondoka na Mungu karejesha afya yake inavyopaswa kuwa. Semeni amina.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Sasa sikiliza pande ile unaambia unasikia namna gani?
Sina baridi.
Imepotea.
Imepotea.
Nimekusumbua muda kiasi gani?
Miaka 5 sasa.
Miaka 5. Pande hii imekuwa inauma. Akiendesha gari mara baridi inaingia kama vile alikuwa anaisikia.
Yes.
Lakini vile ile baridi imeondoka saa hii, ile ugonjwa imeisha na itakusumbua tena.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Karibu sana. Jina tukuita nani?
Asante. Jacqueline Okana.
Umetoka pande gani?
Nimetoka sehemu za Kibera.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Nasumbuliwa na moyo, nasikia moyo ukiuma kutoka mwezi wa 11.
Moyo unauma tangu Novemba. Unasikia nini kwa ndani?
Nasikia ni kama inakaa hivi. Sasa nikipumua.
Umetoka pande gani?
Kibera.
Uliwahi kuja tena?
Niliwahi kuja.
Ulinielezea?
Hapana. Wakati nilikuja tu nikieleza nikiwa kwa kibarua waga nasikia sauti ya mtu, lakini wakati uliniombea iliisha.
Ulinyamazia? Ulikuwa unasikia sauti ya mtu aina gani?
Nilikuwa nasikia sauti ni kama bosi ananiita, nikimuuliza anasema hajaniita.
Alafu ulipokuja ikaisha.
Nilipokuja ukaniombea ikaisha.
Ulikuja lini? Ilikuwa lini?
Ilikuwa mwezi wa 9 na mwezi wa 9.
Last year. Saa moyo unataka tutibu.
Sasa huu moyo sijui shida ni nini, alafu tena Thursday tena nimesikia ikishika kabisa.
Haisikujalishe, hiyo sio issue yako, ni issue ya madhabahu. Wekelea mikono kwa kifua.
Alafu na hapa hivi. Sasa hii ndio nimeanza kusikia nikibanwa hapa hivi.
Kubanwa kwa hiyo ni attack. Wekelea mikono kwa kifua. Yote mbili. Mikono mbili. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, nafungua kifua chake toka na kila attack, moyo wake na kila attack na bega lake. Semeni amina. You are free indeed. Sikiliza kifua chako.
Iko sawa.
Unasikia namna gani sasa?
Iko sawa, imeachana.
Ulikuwa unasikia nini ndani?
Nilikuwa nasikia ni kama inakaa hivi, ni kama kufura.
Kama imefungana. Na bega ulikuwa unasikia nini?
Hapa nilikuwa nasikia ni kama mbavu zimebana pia.
Na saa hii
Saa hizi zimeachana, sisikii uchungu.
utaambia Mungu namna gani? Utaambia Mungu namna gani?
Nitashukuru Mungu kwa kazi yake.
Enda ukashukuru Mungu wako. Semeni amina.
Amen.
You are blessed.
Asante.
You can sit. Mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Tuambie dada, tunakuita nani?
Alice.
Alice nani?
Kerubo.
Alice Kerubo, kutoka wapi?
Kawangware.
Unafanya nini? Oh, pande ya Kawangware. Nani mgonjwa?
Sisi wote.
Wewe umegonjeka wapi?
Macho.
Inasumbua na njia gani?
Siangalii, sisomi ama siangalii, naona tu giza.
Sasa unaona nini ukiangalia?
Ni giza.
Kila mahali. Na unaona aje?
Hata siwezi soma hata kitabu.
Sasa ukiangalia watu unaona nini?
Nikiangalia mtu namuona kama ni mkubwa.
Hata mimi ni mkubwa. Pigeni Bwana Yesu makofi. Funga macho. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, nabariki udada mbele zako. Macho haya karekebisha, kayaponya na ukayatie nguvu, akaona ipasavyo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Angalia huyu dada, uniambie unaona nini? Ukimwangalia unaona nini?
Namuona normal.
Amerudi normal. Mbeleni ulikuwa unaona nini?
Nilikuwa namuona kama ni mkubwa, mtu mkubwa.
Amerudi size yake. Na watu wengine ni wakubwa ama wako size yao? Wako namna gani?
Wako normal sasa.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Hilo tatizo limekuwa kwa muda kiasi gani?
Almost from 202.
202. Hiyo ni miaka ngapi? Tusipuuze Mungu wetu. Miaka 10 na 18 good years. Kama ananiangalia naona mimi ni mkubwa. Sasa mimi ni mkubwa ama niko normal?
Uko normal sasa.
Oh, nilikuwa natoshana aje mbeleni?
Ulikuwa sasa nakuona abnormal, yani unakaa wawili.
Oh, tulikuwa wawili. Sasa ni mmoja. Pigeni Bwana Yesu makofi. Na mtoto naye ni gani?
Na kitu kingine ni miguu.
Ehe. Mguu iko na shida gani?
Sasa tuseme nikiachiliwa kazi, miguu inaanza kufura.
Ehe. Na saa hii iko namna gani?
Sasa saa hii ni uchungu tu.
Haujaajiriwa saa hii? Ukiajiriwa inafura. Saa hii inauma.
Inafura, hata kutembea sitembei, hata miguu inaanza kufura uchungu.
Saa hii iko hali gani?
Sasa niko home, iko normal.
Inauma sasa.
Iumi sasa niko home. Lakini nikienda kazi inaanza shida.
Tangu lini? Ndio inaanza shida. So mimi nakuleta mkono. Nakuombea mambo mawili, na kufungua ukapate kazi, na kufungua miguu isiwe na tatizo tena, kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Na mtoto naye ako na shida gani?
Mtoto usiku silali, analia mpaka asubuhi.
Ehe. Kulia peke yake. Hiyo ni kubariki.
Kulia tu.
Baba, nabariki mtoto kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Tatizo la kulia usiku naliondoa na kutangaza baraka, kibali na ushindi. Semeni amina. Mtoto, you are blessed now and forever. Amen. Tunakuita nani?
Elizabeth kutoka Mlango Kubwa.
Mwili inakusumbua wapi?
Typhoid na allergy ya kifua.
Typhoid. Inakusumbua kwa njia gani?
Wiki 2 zilizopita mwili ilikuwa weak sana, damu ikawa kidogo.
Ehe.
Kwenda hospitali nikaambiwa niko na typhoid. Kifua ikafungana hizo wiki 2, nikawa hata siwezi kuja kanisa. Nilikuwa sina nguvu hata.
Kuji kanisa. Sasa unasikia namna gani kwa mwili?
Kifua
Kifua unasikia nini?
ni uchungu.
Wekelea mikono. Sema Bwana Yesu, nitakase na uniponye.
Bwana Yesu, nitakase na uniponye.
Sema amina. Be thou set free in Jesus name.
Amen.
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 Sasa pumua ndani na upumue nje kwa nguvu mara tatu. Hiyo ni moja, ya pili na ya tatu. Unasikia nini kwa kifua sasa ndani?
Nimeachilia
Ulikuwa unasikiaje ndani beleni?
uchungu.
Na magonjwa yaliyotajwa ndani ya mwili wako kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo yakauke leo na hata milele. Semeni amina. You are blessed, you can sit.
Amen.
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 Dada yetu, tuambie majina yako.
Naitwa Gaki Pides.
Umetoka pande gani?
Bahati.
Unasumbuliwa na nini?
Nimesumbuliwa na kichwa, mara tumbo, mgongo, miguu.
Saini gani nakusumbua kwa wakati huu?
Naumwa na kichwa.
Kwa muda kiasi gani?
Hata siwezi sema.
Ni muda mrefu. Unasikia nakuumia wapi?
Inaniumanga huku ama hapa hivi.
Sasa inaumia wapi?
Hapa.
Na mgongo nayo?
Inaumianga hapa nyuma.
Unasikia nini?
Nikiinama sana, mostly nikibeba maji ndio inaniuma.
Funga macho. Mungu Baba nakuomba, fungua kichwa chake kwa jina la Yesu. Fungua mgongo wake kwa jina la Yesu. Maumivu na mateso yote yafike mwisho. Sema amina.
Amen.
Sikiliza kichwa chako, niambie wasikia nini. Tingiza kidogo namna hii. Unasikia namna gani?
Sisikii kitu.
Na bado uko unasikia namna gani?
Nilikuwa nasikia inaniuma.
Inamisha mgongo kidogo mara tatu ukiamka. Na hiyo teso lifike mwisho leo na hata milele kwa jina la Yesu. Amina. Unasikia namna gani kwa mgongo?
Hakuna.
Ni wapi pengine?
Miguu
Unasikiaga nini?
inakuja inaniuma, inaacha.
Sasa unasikia ikiwa hali gani?
Nikiwa nimeketi pale ilikuwa inaniuma.
Na saa hii imepotea tena.
Sijasikia sasa hivi.
Kwa hivyo hiyo matatizo yote ifike mwisho leo na hata milele kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Douglas Wafula,
Kutoka pande gani?
natoka Bahati,
Na nyumbani Western?
Bungoma.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Niliumia mguu nikiwa high school.
Ehe, mwaka gani?
That was 2010.
2010. Iliumia kwa njia gani?
Harakati ya mpira, football.
Ehe. Ili dislocate kwa goti ama kule chini?
Yeah. Kwa makoti.
Unasikiaga nini kule ndani?
Hata juzi nilienda hospitali,
Wakakwambia nini?
bado natumia dawa mpaka saa hii.
Inauma sana.
Inauma.
Na 2010, that is about 10 years until to date.
Niliashumu kwamba itapoa yenyewe.
Ehe, but inakaa tu inasumbua.
Sasa harakati ya kufanya mazoezi 1 2 3, nikaona tena juzi nikiwa kanisani, mimi ni mhuduma.
Yeah.
Nilikuwa harakati ya kucheza na kurukaruka hapa mbele nikiimba, nikaona tena mguu
Ehe. Ikasumbua.
nikaona makoti tena kama mifupa imeshikana tena,
Sasa ukasema utafuta huyo Mungu wa madhabahu haya
ndio nikakuona kwa TV.
akuponye.
Ndio.
Lakini nakuombea kwa jina la Yesu, goti hilo limekutesa miaka 10, naomba Mungu akarejeshea nguvu kama lile lingine kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Nataka umachi kidogo mpaka pale urudi hapa. Dislocation, Mungu akuondolee, akupatie uzito na upya wa magoti yako kwa jina la Yesu. Amina. Unasikia namna gani ukitembeza?
Sasa nasikia vizuri.
Natarukarukisha kabisa kama mchezaji wa mpira. Ile unafanya jogging kabisa na ka speed ka juu kidogo. Hiyo ndio sasa ya mpira yenyewe kwa jina la Yesu. Amina. Unasikia namna gani?
Sasa nasikia vizuri.
Imerudishwa 29
Sasa iko sawa.
na haitarudia shida hiyo tena.
Na kutoka leo I set you free and free and free indeed in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Sema amina.
Amen.
Nisalimie kwa mkono wako. God bless you and do you good. Amen. Tunakuita nani?
Esther Mwende.
Aha, umetoka pande gani?
Isili.
Na Ukambani pande gani?
Kitui.
Mwili inasumbua wapi?
Kuna kitu ilifuranga kwa matiti.
Ehe.
Almost saini miaka 6.
Miaka 6.
Na kichwa.
Alafu inasumbua na njia gani hiyo kitu?
Huwa inakaa inaanza kuuma, inaacha, inakaa inaanza kuuma.
Ehe. Sasa iko hali gani? Inauma ama haiumi?
Sasa hii inauma.
Ehe, na kichwa nayo inasumbua na njia gani?
Inauma.
Wapi?
Hapa.
Kwa kipaji cha uso. Wekelea mikono mbili mahali pale. Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, nafungua kipaji cha uso wake na kutangaza uponyaji na ukombozi. Titi lake naondoa uvimbe kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina. We, tingiza hiyo kichwa kidogo. Kwa nguvu kidogo. Unasikia namna gani kwa kipaji cha uso wako?
Niko sawa.
Na titi unasikia namna gani?
Imeacha kuuma.
Hiyo kitu naisikia? Ulikuwa unasikia uvimbe tangu lini?
Niko na miaka 6 saa hii.
Uvimbe. Na sasa ukishika unasikia nini?
Hakuna.
Daktari walikwambia nini?
Aliniambianga ni kama ni kansa.
Wewe ufanyiwe upasuaji. Na sasa ukishika hiyo kitu unasikia haiko tena, uvimbe ile unashika vizuri. Ilisema miaka 6. Na ulienda ukapigwa picha. Uliogopa? Na sasa ukishika unasikia nini?
Sisikii kitu.
Miaka 6 imekuwa inauma na kichwa imeanza kuuma lini?
Kichwa inakaanga tu inaanza kuuma.
Lakini leo nimesema you are set free totally and completely in Jesus name. Wala uvimbe ndani matiti yako isiwasikika tena leo na hata milele, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Titi lako ni la maziwa wa mtoto, wala sio la kubeba uvimbe. Amina. You are free and free indeed. Amen.
Naitwa Irene Njeri na nimeokoka.
Unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na nini?
Mgongo inauma sana.
Tangu lini?
Hii wiki.
Funga macho. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, namfungue mama mgongo wake na kiuno chake. I decree total healing, liberation in Jesus name. Sema amina.
Amina.
Ina maisha ya ugongo mara mbili. Vizuri. Unaigua tena? Unasikia namna gani sasa kwa kiuno? Ulikuwa unasikia namna gani mbeleni?
Uchungu.
Na sasa iko namna gani?
Haisikii uchungu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu akubariki. Amina.
Kwa majina naitwa Brenda Nanzala.
Unaumwa wapi?
Naumwa na kichwa na miguu.
Kichwa inakuumia wapi?
Kichwa yote alafu miguu zote.
Tangu lini?
Kuanzia Thursday.
Funga macho. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo natakasa hiyo kichwa kwa ujumla kwa jina la Yesu Kristo. Natakasa miguu kuanzia kwa kiuno kwenda chini na kutangaza kila gonjwa, kila teso likaondoka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Tembea paka pale alafu rudi hapa. Na usingize hiyo miguu vizuri, then you come back. Unasikia namna gani ukitembeza hiyo miguu?
Shida inakuanga nikiwa hapa niko mzima, nikitoka nje ndio inaanza.
Na kichwa sasa unasikia namna gani?
Saizi iko sawa.
Na ilikuwa inauma ikija hapa?
Eh.
Kwa hivyo kama kichwa imenyamaza na ilikuwa inauma, hata miguu isirudiliwe na hiyo shida tena. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
You are blessed, you can sit. Amen. Na nyina wa Manyeki. Tupigie Bwana Yesu makofi. Na wewe tena wetagwo atia?
Mwathani agocwo.
Amen.
Hamũrĩte mwakwa njĩtagwo Isabella wa Maitha. Kana nyina wa Manyeki na ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani.
Karibu sana. Amen.
Ĩĩ.
Mwĩrĩ ũrakũgia kũ?
Mwĩrĩ ũrandura kũhaica thakame, cukari, arthritis na kĩrĩa na gũturwo nĩ kũgũrũ gũkũ.
Ehe. Cukari, thakame na arthritis.
Ĩĩ. Na gũturwo nĩ kũgũrũ gũkũ.
Icio tũkũhoya ithire, no arthritis nicio tũroka magũrũ-inĩ, githĩ tiguo?
Ĩĩ, ĩĩ.
Hinga maitho. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa huyu mama, nambarikisha mbele zako. Tatizo la sukari na high blood pressure, Baba ukamwondolea kwa jina la Yesu, ukamponya, ukamfungua kwa jina la Yesu. Ni Baba na kuamini. Semeni amina. Rĩu kũgũrũ gũturagira ha?
Haha ũguo.
Njohero kana iru-inĩ?
Haha ũguo, Haha ũguo nĩho kũrandurĩra.
Haha njohero-inĩ.
Haha njohero-inĩ.
Nyosheni mikono hapa. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, nabariki mama mbele zako. Wewe ni Mungu unayeponya magonjwa na miili yetu. Tatizo la kiuno chake tokana na makali arthritis, Baba nakuomba ukamwondolea. Magoti katia nguvu, kiuno kakitia nguvu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Cera ũguo nginya harĩa kamera-inĩ ũcoke haha.
Oka. No hiuha hiuhe. Pigeni Bwana Yesu makofi. Rĩu ũracera cera, ũraigua atĩa ũgĩcera?
Ndaigua wega.
Ũkũigua atĩa ũgĩthiĩ mbere?
Ngũigua ruo na ngĩũka haha mũno.
Nginya ũgĩũka haha, rĩu wathiĩ ũguo wacoka ũguo waigua atĩa?
Wega.
Ũkwĩra Ngai atĩa?
Nĩ thengio.
Ĩ manyeki nake?
Nake atũrĩre Ngai.
Atũrĩre Ngai.
Ĩĩ, tondũ ona niĩ ndũrĩire Ngai.
Nake arathimwo nĩ gũkũrehe.
Ĩni.
Na thĩna ũcio ndũkanacoke.
Ĩĩ.
Semeni amina.
Amen.
Nyosheni mikono hapa tumuombee. Baba Mungu, nabariki mama na familia yake mbele zako. Tatizo la arthritis natangaza zirudi tena kwa mwili wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Ni wewe mrathime. Majina yako?
Naitwa Christine Ojambo.
Ehe.
Hapa Nairobi naishi Kangemi.
Yeah.
But nyumbani ni Busia.
Sasa unasumbuliwa na nini?
Kuna mgongo ndio siwezi kufanya kazi mzito sana.
Ukiinama unasikiaga nini?
Nikiinama nasikia uchungu sana.
Ukiinamisha mgongo.
Yeah.
Na tena tumbo nayo?
Alafu tumbo nayo nilifanyia operation.
Ya nini?
Nilikuwa najifungua mara ya kwanza.
Ehe.
Then mara ya pili pia. So kuna kitu ilifura hapa.
Wakati ulifanyia upasuaji?
Yeah.
Ndio ulifura kitu kwa tumbo?
Ya kwanza haikufura.
Ya pili ndio ilifura kitu.
So wakati nilifanyia operation 2013 ndio hiyo kitu ikafura.
Mungu akuondolee uvimbe kwa tumbo lako, sema amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Unasikiaga nini ukishika tumbo lako?
Kuna kitu imefura tu.
Ukishika unasikia nini? Kelea mikono kwa tumbo yote miwili, mahali kuna ule uvimbe. Nyosha mkono wako hapa. Mungu akuondolee uvimbe kwa tumbo lako. Akulainishie ngozi yako kama ya dada mchanga. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa shika tumbo lako.
Kuna
Ungefinya?
Singevaa hata skati ambayo inanishika sana.
Na kufinya?
Singeweza kuifinya.
Nataka ufinye kwa mikono mbili hivi.
Haina uchungu.
Uvimbe ilikuwa namna gani?
Ilikuwa kubwa hivi.
Na saa hii Kimbia pale msalani alafu ukuje mbio.
imepotea.
Uangalie, finya finya hivyo uangalie alafu urudi. Umeenda umeangalia umekuta nini?
Imeisha kabisa.
Nini imeisha kabisa?
Hiyo uvimbe imetoweka.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Na imekuwa miaka ngapi?
Imekaa kama miaka 7.
Miaka 7.
Yes.
Uvimbe kwa tumbo.
Yeah.
Umeenda mpaka ukafungua ukaangalia na macho. Ukaona namna gani?
Hakuna kabisa.
Hakuna kitu.
Yes.
Utaambia Mungu namna gani?
Ninamshukuru Mungu
kwa sababu umejaribu kila kitu.
Ya, ameniponya.
Amekuponya.
Yes.
Na mgongo naye inakuwaga namna gani?
Sorry?
Ukiinama unasikiaga nini?
Mgongo siwezi kufanya kazi ya kuinama kwa muda mrefu.
Na ukiinamisha unasikiaga nini?
Nikinama hivi nasikia kizunguzungu kwanza, alafu kitu inashika kwa mgongo hapa hivi.
Oh, tuiondoe hiyo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Inamisha hiyo mgongo. Shika vidole za mguu ukisimama mara tatu, si unaonaga kwa TV? Hapa tunafanyaga practice namna hiyo na mimi naona hiyo unaonaga vizuri. Sasa unaongeza ingine moja uamini kama ni wewe. Oh. Pigia Bwana Yesu makofi. Anataka kuamini kama ni yeye kabisa ama anakosea. Unasikia namna gani?
Iko sawa.
Na uvimbe imepotea.
Uvimbe nayo imeenda. Hata wakati imekuja ilikuwa imefura, so unaona top sasa at least iko flexible at least, yeah.
Tupigie Bwana Yesu makofi. So enenda ukashukuru Muumba wako.
Yes.
Barikiwa sana, amani ya Bwana iwe juu yako. Amen. Basi mpenzi mtazamaji, umetazama kwa macho yako. Hao ni wapendwa wawili watatu waliokuja kwa nyumba ya Mungu. Walikuwa wameteseka, wameomboleza, lakini wakati walichukua hatua ya imani wakaja katika nyumba yake Bwana, umeweza kutazama na kuona kile ambacho Jehova alichoweza kuwatendea. Na ndiposa nakwambia mpendwa, usikubali kuangamizwa, usikubali mateso chungu nzima katika maisha yako. Kile nimekuambia ni kimoja, chukua hatua ya imani, njoo katika nyumba yake Bwana, tukaweza kulitia jina lake, na hakika maisha yako yataenenda kufunguliwa. Wale waliokufunga watashangaa, maana walikufunga usiinuka ukainuka tena. Watashangaa uliinuka kwa njia gani, maana mitego waliotega tutaenenda kuiondoa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwa umekunywa madawa umechoka. Kwa sababu gani? Afya yako ilikamatwa. Umeteseka katika maisha yako kwa sababu gani? Nyota yako ilikamatwa. Nataka nitangaze siku ya leo, Waliokamata nyota yako lazima wataiachilia. Waliokamata biashara yako lazima wataiachilia. Waliokamata watoto wako lazima watawaachilia. Waliokamata familia yako lazima wataenenda kuiachilia. Maana Jehova ametumana siku ya leo, wote waliofungwa wakapate kufunguliwa, wote wanaoteseka wakapate kufarijiwa. Nimekuja leo nitangaze neema na kibali chake Bwana zimepata kuachiliwa, maisha yako yakapata kibali, njia zako zikapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Usiogope mpendwa, neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, na likiachiliwa katika maisha yako, nataka nikutangazie kitu kimoja, kile chochote ambacho kimefungwa lazima likitaenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Tumelisoma neno pamoja nawe, kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 18. Bwana akasema jambo gani? Ya kwamba tusiwaachilie wachawi, tusiwaachilie waganga, tusiwaachilie washirikina, tusiwaachilie maadui wanaopigana maisha yako wakaendelea na kuishi. Nimetangaza siku ya leo, Bwana amenituma nikutenganishe watu wanaopigana maisha yako. Maandiko anasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda kuvuka bahari ya Shamu, Mungu akasema na wao na akawaambia jambo moja, ya kwamba wale wa Misri waliokuwa wamewafuata hawatawaona tena milele. Nami nimekuja katika maisha yako nikalitangaza neno moja, ya kwamba wachawi na waganga, wale maadui zako, wale washirikina, baada ya ibada ya siku ya leo hautawaona tena, maana mkono wake Bwana utaenenda kuachiliwa juu yako, kibali chake Bwana kitaenenda kuachiliwa juu yako, na kila kifungo umekuwa ndani yake, nimekuja nitangaze, lazima kitavunjika siku ya leo, na madhabahu yote ya giza yamekuwa yanakuandama, lazima yatavunjika. Haijalishi kama ni laana za ukoo, nimekuja nitangaze siku ya leo, zitaenenda kuvunjika. Nikikutazama mpendwa, ninaona ukifunguliwa. Nikikutazama mpendwa, naona maisha yako yakiimarika. Nikikutazama mpendwa, ninaona ndoa yako itapona. Nikikutazama mpendwa, ninaona kazi yako itapona. Nikikutazama mpendwa, ninaona biashara yako itaimarika. Nikikuangalia mpendwa, ninaona maisha yako yakipona katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho natamka siku ya leo, najua Jehova anabaka, anaingilia kati kutimiza, na maisha yako kuanzia siku ya leo lazima ataenda kuangaza katika jina la Yesu Kristo. Amini tunapoomba ya kwamba Jehova siku ya leo ataenenda kulifanya jambo jipya, ataenenda kuyafungua maisha yako. Nataka niombe na watu aina mbili. Kuna wale ambao ni wagonjwa katika miili yao. Nataka tutaweka mkono wako mahali ambapo unaugua. Najua kuna wengine ni mateso ya biashara, ya kazi, ya familia. Utaweka mkono wako kwa kifua chako, na tunapoamini pamoja siku ya leo, kila ninajua ni kimoja, maisha yako yatafunguliwa, njia zako zitafunguliwa, na wema wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako, kibali chake Bwana kitaenenda kuonekana juu yako. Wacha tuombe, tuamini pamoja. Baba Mungu wa Israeli, ninaleta wapendwa wanaotazama kipindi hiki siku ya leo mbele zako Baba, na kuomba ombi moja. Wale ambao ni wana biashara wamekuwa na lilia biashara zao zikainuka, wamekuwa na kulilia kwa sababu biashara zao zinawaletea hasara kila wakati, wakiangalia biashara zao zimeinukiwa na waganga na wachawi. Baba, na kuomba ombi moja siku ya leo, wacha zile biashara zikafunguliwa, wacha kazi ya mikono yao ikafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo dhidi ya biashara za watu wako ninatangaza siku ya leo kikapate kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Watetee watu wako Bwana, watetee watu wako Mungu wa Israeli, wacha neema na kibali chako zikapate kuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wafungue, watetee Baba wa mbinguni, wacha nuru yako kuanzia tarehe na siku ya leo ikapate kuwa juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama ni wengine wanalia kwa ajili ya kazi zao, tazama wengine walifutwa, wengine wanaingiliwa, wengine hawasaidiki kwa kazi zao. Baba, natangaza neno lako ukafungua na kazi ya mikono yao. Wengine wameajiriwa na kampuni, wengine ni serikali, wengine wameajiriwa na watu kibinafsi, wote nawaleta mbele zako Baba, ingilia katika kazi zao, wakapata promotion Jehova, wakapata nyongeza Jehova, wakasaidika na pesa wapatazo katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo juu yao, iwe ni waganga, iwe ni wachawi, iwe ni washirikina, iwe ni maadui Zao, iwe ni laana za ukoo, ninatangaza zikavunjika na mkono wako Bwana ukapate kuonekana juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wengine Jehova wanalia hata kwa ajili ya familia zao, hao ni akina mama, hao ni wazee. Ikafika wakati Jehova wakapata kutengana, wanalia watoto, wanalia akina mama, wanalia wazee. Nimeachilia neno lako Jehova ukapate kuponya hizi nyumba katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama, kuna mabinti, kuna wadugu wetu pale kwa nyumba wamefikisha miaka ya kuoa, wamefikisha miaka ya kuoleka, bado wamekamatwa pale kwa nyumba. Nimetangaza siku ya leo kila kifungo juu yao kikavunjika siku ya leo. Wana mabinti wakapata familia, wale vijana wakapata wake katika jina la Yesu Kristo, na kila kifungo juu yao nimetangaza siku ya leo kikapata kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama, wengine wameshambuliwa na nguvu za giza, hawawezi wakalala usiku, mara ni kuota ndoto mbaya, vitu ambazo hazieleweki zinatembea ndani ya tumbo zao, vitu ambazo hazieleweki zinapiga mpaka mabati kwa nyumba, vitu ambazo hazieleweki zinatambaa katika mili yao. Ninaachilia neno lako Bwana likatua mahali walipo katika jina la Yesu Kristo. Ninachoma na kuangamiza, ninachoma na kuteketeza kazi yote ya waganga, kazi yote ya wachawi, kazi yote ya washirikina ikapata kushuka katika jina la Yesu Kristo. Ponya maisha watu wako Bwana, yafungue Jehova Jire, yafungue mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tena nawaleta waliowagonjwa katika mili yao, ukawafungue tarehe na siku ya leo, waliowagonjwa na HBP, waliowagonjwa diabetes, Baba naachilia neno lako ukaponya miili yao, waliogonjwa arthritis, waliogonjwa asthma, ninaachilia neno lako wakapokea na uponyaji, wakapokea na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakamata wachawi, ninakamata waganga waliokamata maisha yao na kutangaza afya zao zikapata kuachiliwa. Kila ugonjwa nimeulaani, nimetangaza siku ya leo kuanzia juu ya vichwa vyao hadi chini kwa nyayo zao, nimeachilia uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, watetee watu wako, wafungue tarehe na siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo juu yao nimetangaza kwa ujumla kikapate kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Watetee watu wako Baba, watetee watu wako Mungu wa Israeli, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sema tu amina. Pokea mahitaji ya moyo wako, pokea chochote ulichotumainia Jehova katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia siku ya leo, wale waganga, wale wachawi, wale washirikina wameangamia katika jina la Yesu Kristo, kama vile neno limesema. Kitabu ni Kutoka sura 22 na mstari wa 18 ya kwamba tusiwaache wachawi, waganga, washirikina wakaendelea kuishi kuyatesa maisha wateule. Nimetangaza siku ya leo kwa neema ya Bwana, watesi wako hawatalala, wataangamia kwa jina la Yesu. Wanakuendea kwa uchawi, kwa ushirikina, kwa waganga, hawatalala, wataangamia katika jina la Yesu Kristo. Na maisha yako kuanzia leo yataenenda kuwekwa huru, na kibali chake Bwana kitaenenda kuonekana juu yako kuanzia siku ya leo. Hesabu baraka zako, kibali cha Bwana na ushindi wa Mungu hata juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nikimalizia mpendwa, nikwambie mara tena, majina yangu ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nao stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nimesema kitu kimoja, Monday to Friday huwa niko kanisani kuanzia saa 2, kuanzia saa 4 tena hadi saa 10 jioni. Njoo tukae chini pamoja, tuombe pamoja, na mkono wa Bwana utaonekana juu yako. Tena nikakwambia Sunday usiachwe nyuma, kuanzia saa 2 asubuhi tuko kanisani. Njoo tuabudu, tuombe pamoja, na neema ya Bwana itaonekana, Itaenenda kuonekana juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nikikuaga nikwambie, nambari ya simu nimekuachia, nifuate, tuongee pamoja, tuongee pamoja, na neema ya Bwana itaonekana juu yako. Nimekwambia tumia njia mbili, waweza kunipigia simu ama unaandikia ujumbe, kisha nitarudi kwako, nitaongea nawe, nitaomba nawe, na neema ya Bwana itaenenda kuonekana juu yako. Hadi wakati mwingine, wako Prophet David Maina, kipindi kikiwa ni Inuka Uangaze. Amin.